Ehe. Check. Manze nilitafuta nguo ya white nikakosa. Mpaka nikaamua kumatch tie na sura. Kuna siku wazungu watatu walikuja kutafuta talent ya kuact. Hawakupenda siku yao. Wamekuja wakaambia mtu, okay, when we say action, you take this phone, then you run away. When we say cut, you stop. Haya ikaanza. Action! Huyo msee alichukua hiyo simu na akaenda kabisa. Cut, akakata kona. Sasa unajua uongo kwa kila mahali na kila mahali pali watu danganya sana ni kwa CV. Kwanza hapo kwa referees. Kaa ushaye kwa referee na mtu check. Yaani mtu anatafuta kazi, ufika kwa referee anaanza kupeana kazi. Uko hapo umekaa unapigiwa kasimu from nowhere. Ni aje nimekuandika lawyer mahali. Ukipigiwa simu ongea ka lawyer, sawa sawa? Ah, sawa. Ukishindwa kuongea useme uko kotini. Hapo. Mtu ameambiwa kwa lawyer, siku ile anapigiwa simu kwa stage ya matatu. Anapigiwa simu, hello, pipi, beba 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 beba. Are we speaking to lawyer Kevin? Yes, yes, I'm in court, niko kotini. But we can hear noise, pipi, beba beba. Ni kesi ya gari, ni kesi ya gari. Na sasa kuna trend late ya watu kuandika kwa referee madem zao na mabibi zao. Juu hawawezi wa betray. Mtu anaandika manzi yake kwa referees hapo anaandika referees manager. Agnes Muthoni, manager sijui kampuni gani. Dem anapigiwa. Kumbe hao madem ndio fanya wanaume wasipate job. Usiwahi academy yako kwa CV juu akiambiwa job ni ya kutoka mapema, atakusifu upate hiyo job. The job will be starting from 8 to 12. Okay, he's hardworking, he's passionate, he has respect. That guy, you need that guy. Wacha ambiwe, the job will be starting from 8 to 10 p.m. at night. He's in discipline, he fights bosses. Okay, sisemi msimchukue, lakini mkimchukua msiregret. Lakini mademu hupendana bado. Ndio maana mademu hata mkiachana saa hii, unajua mademu wakiachana saa hii uconfirmiana after every 1 minute. Umefika? Ah, niko kwa stage ndio nachukua gari. Nini next? Ah, ndio nimelipa do. Ka kidogo. Ehe, uko? Ah, ndio sasa nashuka, kondana amebaki na change yangu na ngoja. Okay, ukifika kwao niambie. Wewe confirm every detail. Wanaume wameachana saa hii. Ah, strong, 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 strong. Wanapatana after 6 months. Ile siku ulifika poa mtu wangu. Mademu wanapendana. Ndio maana mpaka dem akipoteza kifunguu ni rahisi alale kwa dem mwingine. Sasa Janet, poa. Ah, nimepoteza key, naweza kama uko sleepover. Ah, kama hata tunaweza ona movie. Mwanaume jaribu kupigia mwanaume mwenzako simu saa 5 ya usiku atapoteza kifunguu. Ni aje Timo? Ah, ni aje mtu wangu, simu za usiku kwani kuna emergency? Ah, nimepoteza key. Ah, pole pole. So nilikuwa nataka nikam nilale huko nivunje. Vunja mlango bro. Kwani una chuma? Nini? Usiwa hata ukikamkulala huko bado kesho utavunja. Ni nini wewe? Wacha huyo mwanaume apigiwe na demu. Hello mambo, nimepoteza key. Umepoteza key? So nilikuwa nataka uni advice vile naweza vunja mlango. Usiwahi vunja mlango usiku. Ukitaka kukosana na majirani, vunja hiyo mlango. Mimi sikwambii ukam, lakini ukifeel hakuna option unaweza pitia, unajua? Unajua keja ni kubwa, unaweza lala kwa sitting room, nilale kwa bedroom na ni bed sitter. Anakaa kidogo dem anafika. Nimefika nimeona acha nikam nilale huko. Ah, poa poa, feel free, mimi nishakula, nikulala tu sasa. Hata acha hata nifunge mlango. Ah, usifunge, unajua nilikuwa na boy wangu kutoka tao. So nikaona acha tukuje naye hapa. Ulisema hiyo kifuli inatoshanaje? Check, check, check.